Mungu awabariki.
Ya uneno kaka ilaro jakom ka nyako maber. Ilaro koso ok lar? Yienauru mondo ami chance to Honorable Mishi Mboko, sibuor madhako.
Asante dadangu Mheshimiwa Millie. Nyasaye ber. Sechete. Mheshimiwa mstahiki, Mheshimiwa Baba Raila Amolo Odinga, baba ambaye anashughulikia wajane, mayatima, baba wa taifa. Na leo niseme, leo imedhihirika sifa za baba. Leo watu wenyewe wa Kenya Kwanza mumesema the true characteristic of Raila Amolo Odinga. Zile nyingine zote munafuta. Nataka niseme namshukuru sana baba, nimshukuru mwanamke bomba, kiongozi shujaa, Mama Gladys Nyasuna Wanga, kiongozi wa chama cha Chungwa, kiongozi ambaye amesimama imara na hatayumbishwa na mawimbi yoyote, hataumbishwa na tornado zozote, hatayumbishwa na anything you may think in your heart or your mind. She is very, very firm for Homa Bay County and ODM as a party. Niwashukuru wajumbe wenzangu wote, maseneta na magavana wengine. Mimi niko hapa kwa niaba ya PSC na pia niaba ya watu wa Pwani, nikitoa udhuru wa Gavana Abdulswamad Sharif Nassir. Angekuwa na sisi hapa, lakini amepatikana na udhuru mzito sana, hakuweza kufika. Niseme jamani, ni majonzi makubwa, ni masikitiko yasiyo kifani, maneno hayawezi kujieleza, nafsi zetu zinavyoungulika kumpoteza shujaa kijana wetu Mheshimiwa Charles Ong'ondo Were. Baba, umepoteza shujaa, umepoteza a foot soldier who is strong. Gladys, tumepoteza, tuna pengo, lakini najua kwa sababu yeye mwenyewe kwa maneno yake alitabiri na kusema, wakati nimekufa ekeni bendera katika sanduku langu, na pia muje kwa fujo. Mumekuja kwa fujo, mjakuja kwa fujo? Tumefika na fujo ama si fujo? Mheshimiwa Charles Ong'ondo Were, that very day mimi huwa nakaa karibu na yeye pamoja na Mheshimiwa Dr. Eve Obara, na nilipoingia nilimpata amekaa kimya, ameangalia chini. Nikamsalimia Mheshimiwa Nang'o kwa Kijaluo, akaniambia salama Mheshimiwa Mishi. Nikamwambia mbona uko baridi baridi, kwani kuna nini? Akaniambia wewe si bora madhako, niko sawa tu. Nikamuuliza mbona spika anataja majina ya watu, kwani kuna nini? Akasema anataja majina ya komiti ya mambo ya NGCDF. So tukaanza kucommunicate mimi na yeye na Mheshimiwa Amina Mnyazi wa kutoka Malindi. Tukaongea story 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 za siasa nini nini. Baadaye hivyo Bara akaingia. Akasema Amina, umekaa kwa kiti yangu, lakini mimi wacha nikae karibu na shemegi yangu hapo. So that day nikitathmini, ninaona ni kwamba alikuwa na wasiwasi katika nafsi yake. He was not the same because he always joke with me. Huwa nataniana naye sana, ananiambia na wewe Sibuor Madhako, hii Kiswahili yako utanifundisha lini? Nijue hii Kiswahili tamu hii unaongea. Nikamwambia usijali. Ong'ondo Were ni mmoja alitusaidia wakati wa election za Abdulswamad Sharif Nassir, wakati Ruto ashachaguliwa. Sasa kaunti zetu mbili, Kakamega na Mombasa, tunafanya by election. Alikuja yeye, Wanga, Rosa Buyu, Mark Nyapita, Likoni constituency. Na kwa sababu Likoni constituency over 70% Ya Wajaluo wa pale wanatoka Homa Bay County. Tuliweza kupiga kura na tukawa na difference ya 8,000 votes. Ile alipata Sarai na Abdulswamad. Likoni ndio ilikuwa determinant factor ya kufanya Abdulswamad kushinda kiti cha ugavana. Jamani, Ong'ondo Were, Mwenyezi Mungu akuweke pema penye waja wema, kwa wake zake warembo, wachanga na watoto wake. Mimi nataka niwaambie wasifa wa Ong'ondo Were na nia yake njema na miradi kochokocho ambayo alisema, asiye na macho ambiwi tazama. Jamani, ikiwa Ong'ondo Were alikuwa na dosari, mbona alichaguliwa mara ya kwanza, akachaguliwa mara ya pili, tena na kura kochokocho 44,000 versus 3,000. Hebu angalia. Alafu wengine wanasema oh, jamani, chanda chema lazima kivishe pete. Leo tunamvalisha pete kwa kucelebrate his life. Alipokuwa mzima alikuwa ni mtu wa baba. Baba akisema left ni left. Hata tukiitwa caucusing na wa viongozi wetu pamoja na Junet, watu wengine wachache wakianza kusema hapana, hiyo hatutakubaliana, yeye anasimama na anatoa sauti yake, na wakati anatoa sauti yake sote tunanyamaza na tunasema hiyo ndio njia tutafuata. Wakenya wenzangu, Kenya nzima imejua nchi ya Kenya haiwezi kutulia kabla ama bila ya mwanamume anaitwa Raila Amolo Odinga. Kama hilo mumelijua, kama hilo mumelijua ya kwamba baba, he brings stability in this country, he brings peace in this country, he unites all the tribes in this country, akiwa with His Excellency Dr. William Samoei Ruto. Heshima ya baba idumu. Kwa wale waliokuwa wameandika katika daftari zao, oh mzee wa kitandawili, oh mzee wa kusinzia, oh mzee mganga, utasoma label. Baba Raila Amolo Odinga ni mpango mzima wa taifa linaloitwa Kenya. Wana Homa Bay, cha mwisho, cha mwisho, cha Mungu kipewe Mungu, cha Kaisari kipewe Kaisari. Kasipul ilikuwa ya ODM, ibakie kuwa ya nani? ODM. Mushike Mama Gladys Nyasuna Wanga, nyota yake iko juu, tunamwangalia sana na kule mbele iko sawa. Asanteni sana, Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi.
Asante sana Sibuor Madhako. While Sibuor Madhako was speaking, Honorable Walter Nyamoko ameingia. Simama tu, we recognize it. Nimeambiwa ako mahali.